Tuko mwanzo habari za ulimwengu, habari za ulimwengu. Kuna taarifa ambayo tumeipata kumuhusu Rigathi Gachagua, tukaona ni vyema zaidi tuweze kushare nawe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ili kusudi nawe pia upate kufahamu kinachoendelea. Taarifa hii ni njema sana kwa Rigathi Gachagua, hasa kwa wafuasi wake. Taarifa hii inasema rasmi sasa Rigathi Gachagua ni uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Rasmi sasa Rigathi Gachagua ni uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hebu twende nikakupatie undani wa habari hii kuhusiana na Rigathi Gachagua kuwa uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Lakini kabla nikupatie undani wa habari hiyo, hebu nikukumbushe Novemba 7 ya mwaka huu wa 2024. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Rigathi Gachagua hayupo madarakani, kwa maana kwamba ni DP mstaafu na amekwisha kustaafu kwa staili ya kuondolewa katika madaraka. Alikuwa anahudumu katika serikali ya Rais William Ruto mpaka kufikia hatua ya yeye kuondolewa katika madaraka. Sasa siku hiyo Novemba 7 ya mwaka huu wa 2024, Rigathi Gachagua akiwa tayari amekwisha kuondolewa katika madaraka alimpongeza Donald Trump kwa ushindi katika uchaguzi wa urais Marekani, ambapo tunaunganisha habari hiyo ya Rigathi Gachagua kumpongeza Donald Trump kwa ushindi katika uchaguzi wa urais Marekani na taarifa hii ambayo tumeipata inayosema rasmi sasa Rigathi Gachagua ni uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Tunafanya hivyo ili kusudi kutengeneza maana halisi ya habari hii, lakini pia kukufanya wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu upate kuelewa habari hii kwa undani zaidi. Siku ya Alhamis Novemba 7 mwaka huu wa 2024, Rigathi Gachagua alipongeza uthabiti wa Donald Trump akisherehekea kurejea kwake kileleni mwa siasa za Marekani baada ya kampeni iliyopigwa vita sana. Naibu rais wa zamani alielezea ushindi wa Trump kama moja ya marudio makubwa ya kisiasa ya kizazi chetu. Gachagua aliangazia mtazamo wa Trump wa Never Say Die, akiuona kama ufunguo wa mafanikio yake licha ya vikwazo. Ujumbe wake ulionyesha nia ya kimataifa katika ushindi wa Trump kutokana na dau kubwa na changamoto zinazozunguka uchaguzi huo. Sasa hebu tujikite katika kuangazia kiini cha habari hii ambacho kinasema rasmi sasa Rigathi Gachagua ni uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump. Taarifa zinasema habari za muda, rais wa Marekani Donald Trump amemwalika HE Rigathi Gachagua kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwake. Tangazo hili lilithibitishwa na mshirika wa karibu wa Trump, bilionea Elon Musk, kupitia akaunti yake rasmi kabisa ya Twitter ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 200. Wito huu wa kihistoria unamfanya HE Rigathi Gachagua kuwa Mwafrika wa kwanza kupokea heshima hii. Taarifa hii ya Rigathi Gachagua kuhusu kuwa uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump, sisi tuliipata kwa njia ya Kiingereza, tukaona ni vyema zaidi tuweze kuiweka kwa njia ya Kiswahili ili kusudi wengi wapate kufahamu na kuelewa. Na hivi ndivyo ilikuwa wakati sisi tunaipokea kwa lugha ya Kiingereza. Breaking news, President Donald Trump has invited HE Rigathi Gachagua to attend his inauguration ceremony. The announcement was confirmed by Trump's close ally, billionaire Elon Musk, through his official Twitter account, which boasts over 200 million followers. This historic invitation makes HE Rigathi Gachagua the first African to receive such an honor.
Huu ndio mwisho wa habari hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, na mimi sina la ziada. Nikuache sasa uweze kutoa maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na habari hii. Zungumza jinsi ambavyo unaona ama jinsi ambavyo unatazama kuhusiana na habari hii ambayo tumekusogezea juu ya Rigathi Gachagua kuwa uso kwa uso na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump.